J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, sasa turudi sasa katika mchezo. Ubora wana RS Berkane wako mbele kwa goli 2. Kwa namna kane kweli wanakuja kuangushwa kwa sababu hapo ugenini. Sababu inaonekana mashabiki wanasema kwamba wao walikuwa na furaha lakini Berkane hawana furaha sababu wanajua zile goli 2 zinarudi. Kwa ubora wa Berkane, baadhi ya wachezaji mmoja mmoja ukilinganisha na ubora wa Simba, kweli nyumbani kwao wanakuja kuponzwa na goli zile 2.
Berkane kwa Simba ni V8 kwa Paso. Elewa vizuri. V8 na Paso. Najua engine ya V8. Ili Paso ipite V8 labda iwe na pancha au imesimama. Lakini V8 ikiwa inatembea na Paso kazi nyingine tena. Berkane walifunga Simba kwa quality. Ndani ya uwanja, uwezo wa wachezaji wao, ubora wa kucheza, na mbaya zaidi mechi wataongeza nguvu zaidi, wanajua kwamba mechi tukikubali kuwapa wale pressure, na timu ya kawaida ikifunga timu kubwa, timu kubwa inasafa kwa sababu inakuwa na pressure yenyewe. Kwa kuvua pressure tuje kumaliza game hapa. Sasa V8 kwa Paso, unajua kimsingi Berkane wanawaacha Simba kwa ubora mara nyingi. Na ikitokea Simba kaifunga Berkane dunia itashangaa. Haina maana mnachezea wapi? Ubora hauna sehemu, ubora ni popote pale. Madrid kafungwa na Arsenal kwa ubora popote pale. PSG kamfunga Arsenal kwa ubora. Barcelona kafungwa na Inter kwa ubora. Ubora ni popote pale. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Berkane kwa Simba ni V8 kwa Paso. Sasa haina maana Paso haiwezi kuipita V8. Inaweza kaipita labda ikiwa imesimama au imepata pancha. Sasa hili mimi kwangu nadhani bado Simba na wakati mgumu mbele ya Berkane.
Sema kwamba wao walishinda 2 na ubora wa wachezaji utaongezeka mara mbili yake kwa sababu walimtoa Al Masry. Ubora wa Al Masry kweli wa kufananisha na RS Berkane leo hii.
Ukijitutumua sana unaweza kaonyesha mwili wako mkubwa kuliko ulivyokuwa na umbo lako la asili. Kwa ukishaurudisha kwenye mwili wako wa kawaida unaweza kujikuta umeumia, umejikaza. Lakini tafsiri yake ni kwamba mechi inakuwa ngumu tena, na mechi itakuwa ngumu zaidi kwa aina ya matokeo ambayo Simba anayataka na aina ambayo matokeo Berkane anayataka. Si unanielewa? Simba matokeo anayoyataka ya kupindua meza na aina ambayo Berkane anataka. Maana pinda Simba akilazimisha kupindua meza atapindua meza ya vioo inapasuka. Anapotaka kulazimisha matokeo ndio Berkane anavyotaka matokeo. Sasa tumeona ile quality. Hatujaangalia mechi, wote tumeangalia mechi, quality ndio inayotupa wakati mgumu.
Na hii sasa sijaelewa imekaaje. Simba ndiye mwenyeji katika mchezo. Licha kama uwanja ambao anakwenda kucheza ni uwanja ambao alikuwa anaukataa, lakini safari hii anakwenda kucheza. Simba ndiye ambaye ananufaika sana na uwanja ule, lakini inaonekana kama vile yeye hajaridhishwa na yale maamuzi. Pengine hii inaweza kumuongeza morali RS Berkane kufanya vizuri zaidi katika uwanja ule, kwa sababu anajua mwenyeji alikuwa hautaki uwanja ule.
Nadhani tujaribu kuiweka tu katika usawa mzuri kwamba yote hayo ni kwa sababu ya viongozi tu kuto kuangalia maslahi ya timu kushinda, walikuwa wanataka kuangalia maslahi ya timu kupata fedha. Simba wamejivurugia wenyewe tu kisaikolojia, oh vita vita. Simba walikuwa waangalie mechi inachezwa wapi, wajiandae Tanzania. Hata ingepelekwa Makete, hata ingepelekwa Kyela, Bomani huko Kyela Mbeya huko, wangeangalia mahala ambako hao wanaweza kwenda. Lakini kinachoendelea ni mtihani mkubwa. Wamejivuruga wenyewe. Kabla hii mechi Simba wamejifungisha goli 2 tayari. Kwa hii saikolojia ya amani, sababu ukienda watu wa Unguja hawezi kuwa na imani na Simba kama mnawasema vile uwanjani kwao. Maana mnawashawishi vipi sasa? Watageuka kuwa washabiki wa Berkane.
Wanawasaliti.
Mnawashawishi kwa sababu mnaonyesha kabisa uwanja wao hufai, wakati ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wenyewe Simba walipeleka mapendekezo kwamba uwanja ule ndio utumike kama extra.
Na ule uwanja umerekebishwa, fedha imeingia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pale. Na ni miongoni mwa viwanja vinaenda kutumika na AFCON. Leo nyewe mnaulani, haufai, tuna mkosi nao. Kwa nyewe mnacheza mpira kwa mazingaombwe, mnacheza mpira kwa matambiko. Ndio mambo ya nje ya uwanja. Iko hivyo.
Sawa, mashabiki sasa imani ya kubwa ni kuelekea katika mchezo huo. Jambo la mwisho natamani kufahamu hapa. Watu walisema kwamba alipoingia Mutale kidogo alibadilisha mchezo. Pengine kwa maslahi mazuri ya Simba Sports Club mnyama, unadhani tutamani kuona kweli Mutale ndiye ambaye akaanza na kuwafananisha Simba pale wapate matokeo mazuri?
Sio Mutale, timu ikacheze kama timu. Sio mechi sio kuamuliwa na mtu mmoja. Berkane wamecheza kama timu. Simba ikacheze kama timu kwa ubora, sio Mutale. Mutale ni nini? Sasa aliingia ikaje? Scoreboard ilibadilika.
Kidogo mchezo ulibadilika, wakawa wanashambulia.
Umeshinda? Mchezo leo badilika, mshinde. Kuna kuwin mechi na kuwin game. Win match sio win game. Sasa mchezo umebadilika imekuwaje?
Zile mbili.
Shot on target hakuna hata moja, mbadilikaje?
Analeta mashambulizi
Yapi?
hayo.
Yapi sasa? Shot on target hamna, ndio mashambulizi. Mashambulizi gani? Alikuwa anazunguka zunguka tu na anapambana na hali yake. Alikuwa anaendelea kukoleza moto, moshi utoke la hujawaka. Umeelewa vizuri? Mutale alikuwa anakoleza kuni, moshi utoke lakini haujakolea kuwaka. Kuwaka timu ishinde. Iko hivyo.
Basi mimi nikushukuru
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.
Si unanielewa? Simba matokeo anayoyataka ya kupindua meza na aina ambayo Berkane anataka. Maana pinda Simba akilazimisha kupindua meza atapindua meza ya vioo inapasuka. Anapotaka kulazimisha matokeo ndio Berkane anavyotaka matokeo. Sasa tumeona ile quality. Hatujaangalia mechi, wote tumeangalia mechi, quality ndio inayotupa wakati mgumu. Nadhani tujaribu kuiweka tu katika usawa mzuri kwamba yote hayo ni kwa sababu ya viongozi tu kuto kuangalia maslahi ya timu kushinda, walikuwa wanataka kuangalia maslahi ya timu kupata fedha. Simba wamejivurugia wenyewe tu kisaikolojia, oh vita vita. Simba walikuwa waangalie mechi inachezwa wapi, wajiandae Tanzania. Hata ingepelekwa Makete, hata ingepelekwa Kyela, Bomani huko Kyela Mbeya huko, wangeangalia mahala ambako hao wanaweza kushinda. Lakini kinachoendelea ni mtihani mkubwa. Wamejivuruga wenyewe. Kabla hii mechi Simba wamejifungisha goli 2 tayari. Kwa hii saikolojia ya amani, sababu ukienda watu wa Unguja hawezi kuwa na imani na Simba kama mnawasema vile uwanjani kwao. Maana mnawashawishi vipi sasa? Watageuka kuwa washabiki wa Berkane.
wanawasaliti.
Mnawashawishi kwa sababu mmeonyesha kabisa uwanja wao hufai wakati ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wenyewe Simba walipeleka mapendekezo kwamba uwanja ule ndio utumike kama extra.
Na ule uwanja umerekebishwa, fedha imeingia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pale. Na ni miongoni mwa viwanja vinaenda kutumika na AFCON. Leo nyewe mnaulaani, haufai, tuna mkosi nao. Kwa hiyo mnacheza mpira kwa mazingaombwe, mnacheza mpira kwa matambiko. Ndio mambo ya nje ya uwanja hayo. Iko hivyo.
Sawa, mashabiki sasa imani ya kubwa ni kuelekea katika mchezo huo. Jambo la mwisho natamani kufahamu hapa. Watu walisema